Taarifa kamili mtazamaji, mie ni wako Andrine Kilemi, tuandamane sote hadi tamati. Rais William Ruto hii leo amefanya ziara yake katika kaunti ya Nakuru ambako ameongoza hafla ya uwekaji msingi mtambo wa kuzalisha umeme wa GDC katika eneo la Menengai. Kwa sasa tunaungana naye mwandishi wetu wa habari kutoka gatuzi hilo la Nakuru, Chichi Josephine, kwa mengi zaidi. Chichi?
Naam, Andrine, ni kweli kwa sasa na kujia mubashara kutoka eneo la Menengai ambapo ni eneo katika kaunti ya Nakuru. Elewa kwamba kampuni ya GDC imekuwa hapa na hafla zima ambayo ni hafla imeweza kuwa ikiongozwa na yule ambaye ni Rais William Ruto. Na mida michache kutoka sasa amekuwa tu akiweza kuongoza hafla hiyo, na ile ni hafla ya kuweza kuanzisha msingi mzima wa kuweza kupata kwamba tutakuwa na umeme ama hafla ya kuweza kuhakikisha kwamba kutakuwa na umeme wa megawati 35. Lakini bila kupoteza wakati, Andrine, nitakuwa nikizungumza na afisa wa mawasiliano katika kampuni ya GDC aweze kutueleza zaidi kile ambacho labda kimekuwa kikiendelea katika eneo hili, na zaidi ya yote labda wana mikakati ipi kuhakikisha kwamba hafla ama tukio kama hili labda iwapo litakuwa likiendelea katika maeneo mengine ama vipi. Hivyo basi karibia hapa tuzungumze. Eric, wewe naelewa kwamba ni afisa wa mawasiliano katika kampuni ya GDC, labda tuweke wazi kama Wakenya kile ambacho kimekuwa kikiendelea hapa.
Shukran sana. Siku ya leo tumekuwa na uzinduzi wa kuchimba, uzinduzi wa kujenga kiwanda kipya cha umeme hapa hivi eneo la Menengai, na tunaenda kutumia nguvu ya geothermal, yani joto ardhi, na tunatarajia kwamba hawa wawekezaji wanaenda ku generate megawati 35, 35 megawatts ambayo itaenda kukua umeme ambayo itatumika na Wakenya siku zijazo.
Tunapozungumzia wale ambao wanahusika katika eneo hili, labda tueleze kwa uwazi ni kina nani ambao wanahusika. Nyinyi kama GDC labda ndio mnaanzilisha, ni kina nani wako nyuma yenu?
Haya, wacha niseme kwamba kwanza GDC, yani Geothermal Development Company, ni kampuni ya serikali na kazi yetu ni kutafuta joto ardhi, na tukishapata hiyo mvuke ya joto ardhi tunauzia wawekezaji. Na hapa Menengai kwa mfano tuko na wawekezaji watatu, tuko na Sosian Power, tuko na Globeleq na saizi tuko na Ore Power 22 ambayo ni Kaishan, ambao pia wanaenda kugenerate megawati 35 kutoka kwa hii project hapa Menengai, Nakuru County. Ndio.
Katika miradi nyingine ambayo labda GDC imekuwa ikiongoza, labda ni kama ipi katika eneo hili la Menengai?
Haya, Menengai tuko na mradi huu ambayo tunatarajia kutoa megawati 105 kufikia mwaka wa 2026. Tuko na miradi mingine kule Baringo, kaunti ya Baringo, sehemu ambayo inaitwa Paka, tunatarajia kutoa megawati 105 by 2027. Tuko na miradi ingine Silali, pia hiyo bado iko huko eneo za Baringo, na huko pia tunatarajia kutoa megawati 100 by 2032, na pia tunaanza kufanya uzinduzi mpya sehemu ya Suswa ambayo iko Narok na Kajiado County. Ndio.
Ni malengo ambayo labda yatasaidia taifa katika malengo ya kuweza kuhakikisha kwamba tutakuwa na nishati safi. Labda kama taifa, wewe binafsi unaona tuko wapi katika kuhakikisha kwamba tuna nishati safi?
Wacha niseme kama taifa la Kenya na kupitia mambo ya joto ardhi, Kenya imepiga hatua kubwa sana ya kuleta nishati safi, na kwa saa hizi asilimia 93 ya umeme ambayo tunapata inatoka kwa ni nishati safi, na vile tunaendelea kutengeneza hii mambo ya geothermal, yani joto ardhi, Kenya imepiga hatua kubwa sana na GDC imesaidia sana kuleta wawekezaji wengi ili tuharakishe kuleta hii umeme ambayo itakuwa bora, ambayo itakuwa affordable, bei rahisi sana kwa wananchi wa Kenya, na pia tutahakikisha kwamba mazingira yetu imechungwa na ni safi sana kupitia hii umeme ya joto ardhi ambayo tunatengeneza hapa Menengai na sehemu zingine zote penye GDC inafanya kazi.
Kumaanisha kwamba Kenya tuko katika usalama wa kwamba tutapata nishati safi.
Naweza nikawahakikishia Wakenya kupitia GDC tuko salama, niseme tuko gangari. Kenya inaendelea mbele, inasonga mbele kupitia joto ardhi, nishati safi na bei nafuu.
Naam.
Shukran sana kwa wakati wako afisa. Hivyo basi, Andre, naelewa kwamba huyu yule ambaye nimeweza kuzungumza naye ni afisa wa mawasiliano katika kampuni ya GDC. Na hivyo basi kidogo tu nikupe taswira kamili ya vile ambavyo mambo yako katika eneo hili. Leo kwamba yule ambaye ni Rais William Ruto ametoka tu kuweza kuzindua na kuanza kuanzilisha mpango mzima ama kuweza kuweka msingi wa mtambo wa kuzalisha umeme wa megawati 35. Naelewa kwamba kama vile ambavyo wameweza kuzungumzia ni kwamba wanahusisha wawekezaji wengine ambao ni pamoja na Sosian na pia kuna wengine wanaitwa Globeleq, na zaidi ya yote hii ni kuhakikisha kwamba taifa la Kenya linaweza kupata nishati safi na zaidi ndani ya miaka 10 labda taifa la Kenya litakuwa limepata nishati safi na kuhakikisha kwamba maendeleo pia yanaweza kushuhudiwa katika taifa la Kenya. Hivyo basi ni swala ambalo bado nitazidi kuzungumzia leo kwamba Rais William Ruto amesema kwamba atakuwa akifanya kazi kwa ukaribu sana na GDC kuweza kuhakikisha taifa la Kenya pia tunapiga hatua katika kuhakikisha kwamba tunapata nishati safi na zaidi ya yote kuweza kupata umeme wa kutosha ndani ya taifa hili. Hivyo basi kutoka kwangu sina la ziada, Andre, niruhusu tu niweze kufuatilia swala hili na labda nitawapa taarifa zaidi kuhusiana na hili kwenye taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Chukua usukani Andrine, jina langu ni Chichi Josephine.
Asante sana Chichi Josephine kutoka gatuzi hilo la Nakuru, bila shaka kwa kutuchorea taswira kamili ya hali ilivyo katika eneo hilo la Menengai na hali kadhalika kuzungumza na wadau hapo ambao bila shaka wameweza kutoa tathmini zaidi. Tukisonga mbele na taarifa zetu.